Bwana, mambo vipi?
Shwari kaka.
Ni aje?
Fresh kabisa.
Bwana, unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Emma.
Kutokea wapi?
Mimi natokea hapa hapa Mwanza, maeneo ya Igoma.
Ehe, tuambie bwana, leo Geita anatoka?
Yeah. Bana, watu kwanza nawahurumia. Cha kwanza nawahurumia. Hawa Geita wanaoita kwamba ni wagumu, lakini kwa Yanga hii ya Mayele, ya Aucho, ya Tibazongiza, ya Dr. Aucho, bana nawahurumia. Hapo wanakula tatu.
Una uhakika?
Wanakula tatu, huo ndio uhakika ninao. Na mechi ikiisha, wewe nitafute niulize. Wanakula tatu, wameshaanza kutengeneza skendo hao wenzetu. Oh, mara tumenunua mechi, sijui tumefanya nini, lakini sisi tunapasua tu. Hawajatutoa kwenye reli. Tuko pale pale, sisi lazima tuchafue. Hawa ni watoto wadogo. Watoto wadogo tumewatengeneza sisi. Umeona? Kwa hiyo sisi hawa hatusumbui. Sisi hapa tunapiga tatu. Yaani ni tatu mzuka, hatusumbui kabisa. Hamna timu ya kutusumbua. Geita ni watoto wadogo sana.
Geita hawa hawa kwenye dimba la Mkapa pale mliofunga moja tu na ninyi mlikuwa nyumbani.
Sawa kabisa.
Leo hii Kirumba itakuwaje? Yaani watu wanajiuliza kwamba kama mliofunga moja tu ndani ya dimba la Mkapa, je, leo hii Kirumba?
Tuliwafunga iko hivi, tuliwafunga goli moja kwa sababu ya nidhamu waliokuja nayo. Unajua mtoto anavyokuja na nidhamu, lazima hata kama unampa adhabu lazima adhabu iwe ndogo kulingana na nidhamu aliyoonyesha mtoto. Lakini kama akija na dharau, tunapigaga tatu na kuendelea. Lakini kwa sababu alifanya nidhamu, ndio maana tuliwapiga goli moja.
Sawa bwana, poa.
Shukrani sana.
Fresh, unaitwa nani?
Shwari. Naitwa Paulo Bomoa Yanga.
Kutokea wapi?
Nimetokea Mkuyuni.
Aha, hebu bwana tuambie bwana, leo mnacheza na Geita hapa Kirumba Mwanza. Nini ambacho nakiona kwenye mechi ya leo?
Leo mimi ninachokiona tu ni magoli mengi anakutana nayo Geita.
Magoli mangapi?
Tunampiga goli mbili.
Nani anafunga?
Afunga Mayele.
Mayele leo anafunga ngapi? Maana mechi iliyopita alifunga mbili.
Anafunga moja.
Kwa hiyo umemtabiria kimoja tu.
Anafunga moja. Ingine anafunga Ambundo. Ambundo.
Bwana, Geita ni timu ngumu sana.
Ni ngumu kwa Simba.
Lakini ninyi mlikutana nao kwenye dimba la Mkapa mkafunga goli moja tu na ninyi mlikuwa nyumbani. Iweje leo timu yao wanasema iko vizuri na wachezaji wazuri akina Kevin Yondani, akina Juma Nyoso, akina Adeyum, akina George Mpole.
Sasa ngoja nikwambie, unajua hata hapa sasa hivi Yanga yupo kwake, yupo nyumbani. Sio kwamba yuko ugenini, yuko nyumbani. Usifikiri yani wametoka tu kidogo nje ya nyumbani, lakini wako nyumbani. Sasa na mtu mwanaume mwenye wake wawili. Yaani ukienda nyumbani ndogo utakuwa umetoka nje ya nyumbani kwako. Si uko pale pale nyumbani. Ina maana Yanga ametoka da, amekuja nyumbani.
Wenzenu wameshinda tatu juzi.
Hata magoli yenyewe ukiangalia magoli yenyewe ni ya kishamba. Sema timu yenyewe aliyokutana ndio hivyo, wagonjwa wenzao wamekutana wagonjwa kwa wagonjwa. Lakini Simba ninachokwambia, yani tukishindwa kuchukua kombe sisi, labda liende na maji, lakini sio Simba. Bora liende na maji kuliko kuenda na Simba. Maana kwa mpira wa Simba anaocheza, yani sijui kama daraja la ngapi, daraja la tatu, sijui la pili, yani haueleweki. Leo sisi tunashinda, tunapiga goli mbili.
Hebu tupa dongo moja kwa wapinzani wenu ambao ni Simba na Geita.
Simba wanalingana kiwango, wanalingana. Watoto wadogo wote, yani wale sasa na watoto wetu. Yanga huwezi kuilinganisha na Geita na Gold na au na Simba. Yani zile ni timu zote ndogo ndogo. Yanga tuna ndoto ya kucheza na Chelsea, unaona? Liver sio Geita. Geita yani Yanga hii ya Mayele.
Yanga hii hii.
Yanga hii ya Mayele. Yani kukosekana Saido, Aucho, unaona? Sio tatizo, wachezaji wote ni chuma. Unaona, mlingoti chuma, bendera chuma, shosho. Tunampiga goli nyingi mno huyo. Unaona, labda akawatambie wagonjwa wenzie Simba, akawatambie Simba. Lakini sisi tunampiga nyingi mno.
Pamoja sana.